Binti, ndoa ni ya kwako, na inaweza pia ikamaanisha wewe kijana wa kiume ambaye unafuatana nasi, ndoa ni ya kwako. Ndoa ni ya watu wawili, ndoa sio ya wazazi wako, ni ya kwako. Chukua wajibu wewe nafsini mwako kwa ajili ya ndoa yako. Na ninachotaka nikuambie leo ni kwamba wewe binti ambaye umejikuta umelelewa na single mother, kujikuta umelelewa na single mother sio kosa lako wala haikuhusu kwa namna yoyote. Kama ambavyo kila mtu anajikuta pale alipotokezea duniani, na wewe umejikuta hapo umelelewa na single mother, sio kosa lako. Lakini wewe kulea watoto wako kama single mother linaweza kuwa kosa lako. Kijana, kujikuta umelelewa na single mother sio kosa lako, lakini wewe kujikuta unazalisha watoto wanaolelewa na single mother, hilo ni kosa lako. Wewe kijana, kujikuta unashindwa kutunza familia yako ili ukae na mke wako, ulee watoto wako pamoja na mke wako, hilo linakuwa ni kosa lako. Kama ambavyo kujikuta umezaliwa katika hali ya umaskini sio kosa lako. Maisha yote umekulia katika hali ya umaskini sio kosa lako. Kuishi katika umaskini linaweza kuwa kosa lako. Kwa hiyo chukua hatua, chukua hatua. Inawezekana wewe ukaishi na ndoa nzuri sana, inawezekana, Mungu yupo, ukaishi na ndoa nzuri sana kuliko hata yule aliyelelewa akiwa na baba yake na mama yake. Inawezekana. Na ninatamka hivi kwamba unatakiwa uchukue hatua, kwa sababu tunaelezwa na wanasaikolojia kwamba mtoto mwanadamu tangu anapozaliwa katika utoto wake siku ya kwanza, kutoka miaka 0 mpaka ile miaka 12, yale anayoyaona yanakuwa ndivyo alivyoumbwa. Yaani anakuwa ndivyo alivyoumbwa, kama ambavyo ameumbwa na miguu akajikuta ana miguu, ana miaka 3 akajikuta na miguu, ndivyo alivyojikuta kwamba analelewa na mama bila baba, inaingia ndani yake. Kwa hiyo japo hiyo ndio iko ndani yako, leo hii ukinitazama unaweza ukawaza kwamba kwani kuna ubaya gani? Ukawaza hivyo, lakini hivyo unavyowaza inatokana na jinsi ulivyolelewa. Ila kujikuta wewe unaishi maisha hayo, hilo linaweza kuwa ni kosa lako. Chukua hatua, chukua hatua. Hatua ya kwanza unayotakiwa kuichukua ni hiyo kutambua, kutambua kwamba mimi uko uwezekano nikaishi na ndoa nzuri tu, haijalishi kwamba nililelewa na single mother, either wewe ni kijana au ni binti. Lakini hatua ya pili ni hatua ya kiroho. Mambo yanaanzia rohoni. Yaani adui mambo yake yalivyo ni kwamba kile alichomuumiza nacho mama yako, kile alichomuumiza nacho baba yako, ndicho hicho anachotaka kukipeleka kwako, na atakipeleka kwako, kitapita kwako, atakipeleka kwa mtoto wako na kwa mjukuu wako, kizazi chote. Kwa hiyo wewe chukua hatua ya kuanzia rohoni, fuata taratibu za dini yenu, fuata watu ambao wanaweza kukusaidia. Njoo kwetu pia tunaweza kukusaidia, wako wachache wanatupigia simu, tunaweza kuwasiliana ili ufanye katika ulimwengu wa roho matengenezo ya kuharibu kile ambacho kiliisha pandwa ambacho ni uharibifu katika kizazi chako kupitia wazazi wako, ili wewe uanze upya. Lakini baada ya hatua hiyo ya kiroho, baada ya utambuzi wa tatizo, hatua za kiroho, sasa unatakiwa kuchukua hatua za kimwili. Katika hatua za kimwili, hatua ya kwanza muhimu inaitwa inner healing. Unatakiwa kupitia katika mchakato process ya wewe kuponywa yale ambayo ulikuwa nayo tangu utoto, yale ambayo uliyapitia tangu utoto, yale ambayo yalikuumiza. Unatakiwa kupitia kwenye inner healing, unatakiwa kupitia kwenye kusamehe wale waliokuumiza kwa namna moja ama nyingine, ukiwa katika mazingira yale uliokulia. Nimeongea na wengi ambapo wako mabinti kadhaa ambao leo wana maisha mazuri sana tu kwenye ndoa zao. Waliniambia kwamba walikuwa wanaumizwa sana wenzao wanapowaambia baba yangu kafanya hiki, baba yangu kafanya hiki, yeye nyumbani hana baba, yuko na mama tu. Kuna mmoja aliniambia hadi aliamua akaenda shuleni akajiandikisha jina, hajui jina la babake. Alichagua tu jina kutoka hewani, jina fulani tu. Yaani kama wewe hivi umekaa tu unaamua mimi naitwa Margaret John, kwa sababu hauna lile jina la pili, unajua mimi sina baba. Kwa hiyo alipitia maumivu ya aina nyingi katika utoto wake akiwa analelewa na mama tu bila baba. Lakini aliweza kuchukua hizi hatua kwamba akapitia sasa uponyaji, kujikubali kwamba kweli mimi nimezaliwa katika hali hii, kupitia kwamba sasa nataka kumwachia Mungu na nataka kuwa mtu wa tofauti, kupitia yale maumivu pia kwa kuyazungumza, kama nilivyosema, tafuta watu wa therapy, watu wa matibabu kwa njia ya saikolojia, watu wa counseling, tafuta watu wa rohoni wafanye pamoja na wewe.
ili upite katika hatua ya uponyaji, ili yale yaliyopita yawe historia na wewe uwe mtu mpya, uwe na maisha mapya. Lakini kuna jambo muhimu la wewe kudhamiria. Usisahau kudhamiria. Dhamira inafanya kitu kikubwa sana. Kudhamiria kwamba mimi nitaishi katika ndoa nzuri. Chukua hiyo hatua ya kufanya hiyo dhamira. Alafu jifunze sasa tabia njema. Jifunze tabia zimpasazo mwanamke anayeweza kuishi na mume, tabia ambazo hukuzipata neema ya kuziona kwa sababu mama hakupata neema ya kuishi na mume. Kwa hiyo jifunze zile tabia, na mimi ningeshauri utumie mentor. Tafuta mtu ambaye unamuona huyu anavyoishi kwenye ndoa yake, mimi naona ni namna ile ninayoitamani, ili huyo mtu awe mentor wako, awe role model wako kwenye maisha ya ndoa. Kama wewe ni mtoto wa kiume, tafuta yule mwanaume ambaye unaona huyu maisha yake mimi ninatamani kuishi kwenye ndoa kama huyu anavyoishi, kwa sababu hujapata neema ya kumuona baba. Wewe ni mtoto wa kiume, umemwona mama tu, hujamuona baba anavyo play role yake, anavyotenda majukumu yake kama baba kwenye nyumba. Tafuta huyu mentor, mfate kabisa, ongea naye, mwambie mimi nimekutazama, nimeomba Mungu, na usisahau kuomba Mungu. Mtu mwingine unaweza ukamtazama kwa nje ukafikiri yupo hivyo ndani, wengine nje ni ngozi ya kondoo, ndani ni kitu kingine. Kwa hiyo omba Mungu, tazama kwa macho yako, vyote vikikubaliana, amani ya roho yako na macho yako, basi nenda kwa huyu baba. Mwambie baba, mimi sijapata neema ya kulelewa na baba, nimelelewa tu na mama, na mimi nimetamani kwenye maisha yangu kwamba nije kuwa mume atakayetunza familia kama ninavyoona wewe unatunza familia yako. Kwa hiyo mimi naomba uwe mlezi wangu. Unaweza ukajifunza kuhusu mentorship. Jifunze sasa hivi vitu vingi viko kwenye Google. Mentorship huwa inataka walau mara moja kwa mwezi ukutane na mentor wako, awe tayari kutoa muda walau wa hata lisaa, mkawa mnazungumza. Kama una changamoto zote unamwambia, wakati mwingine huna changamoto, yeye anaweza kawa na vitu vya kukuambia. Mnazungumza walau mara moja, mnakutana. Na kama ni familia, basi unaweza ukazoeleka pale nyumbani kama mtoto. Wakati mwingine ukawa unafika tu pale kama mtoto, maana yake utaweza kuangalia kwa muda unaokupa pale, utaweza kuangalia pale ndani nini kinaendelea, baba mama wako pale ndani. Siku nyingine unaamua unaenda unashinda hapo, siku hujaenda kazini unashinda nao pale nyumbani, maana sasa utakuwa umekupokea kama mtoto ukiwa umeshaomba hivyo. Utaweza kukaa nao na utaweza kujifunza kitu ili wewe uwe baba atakayeweza kutunza familia yake vizuri. Na kwa binti hivyo hivyo, tafuta mentor ambaye ni mwanamke ili uwe mama atakayeweza kutunza ndoa yake na familia yake vizuri. Na ukifanya hivyo, sisi tunakuhitaji sana kama taifa, kama kanisa, kama msikiti, kama ni dini yoyote ile uliopo, tunakuhitaji sana. Taifa linahitaji familia ziwe pamoja, familia ziwe na utulivu, ziwe na amani, ili watoto wazaliwe katika mazingira ya amani. Mtoto aliyezaliwa katika mazingira ya amani akafundishwa maadili kuanzia nyumbani, wakitoka huko nje tutaona maadili, na ndipo nchi yetu itakuwa katika hali ya utulivu na amani na maadili.